Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Waziri Mkuu wa New Zealand asema baraza lake limefanya uamuzi wa mabadiliko ya mageuzi ya sheria za silaha. Taarifa zaidi zimeanza kupatikana kutoka kwenye ajali ya ndege ya Ethiopia ya Boeing 737 Max iliyoanguka wiki iliyopita. Hujambo, natumaini umekuwa na wikendi tulivu. Naitwa Mary Mgawe, karibu katika Duniani Leo, na kwanza kabisa na kupeleka moja kwa moja katika chumba chetu cha habari kupata habari kubwa zinazogonga vichwa vya habari ulimwenguni.
Shukrani Mary. Baadhi ya habari ambazo tumezipa uzito katika muhtasari ni kwamba Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern ametangaza kwamba baraza lake la mawaziri limekubali hatua ya kuweka sheria kali kuhusu umiliki wa bunduki na yataanza kutekelezwa katika muda wa siku chache zijazo.
Cabinet today made in principle decisions around the reform of our gun laws.
Tumefanya maamuzi kama baraza la mawaziri kwa kauli moja kufanya mabadiliko ya sheria kuhusu umiliki wa bunduki. Nitatoa maelezo zaidi kwa vyombo vya habari na taifa kwa jumla baadaye kabla kikao kingine cha baraza la mawaziri.
Wakati huo huo, darzeni ya makaburi yanachimbwa katika makaburi ya Christchurch kwa watu 50 waliouawa katika mashambulizi mawili misikitini. Hali ya simanzi imegubika New Zealand tangu mtu aliyejihami kwa bunduki alipotekeleza mashambulizi katika misikiti miwili Ijumaa wiki iliyopita. Msemaji wa Wizara ya Uchukuzi ya Ethiopia amesema uchunguzi wa awali wa chombo cha black box kinachonakili safari za ndege kutoka ndege ya Ethiopia Airlines aina ya Boeing 737 Max 8 ilianguka Machi 10 dakika 6 baada ya kuruka unaonyesha kuna mambo yanayofanana na ajali ya ndege ya shirika la Lion Air ya Indonesia miezi mitano iliyopita. Maafisa wa Marekani wanasema data hizo zilizopatikana hazijathibitisha bado na uchunguzi unaendelea. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Marekani FAA imetaka kampuni ya Boeing kufanya uchunguzi wake wa kina kwa haraka kuhusu usalama wa ndege hiyo. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Civic United Front CUF Maalim Seif Sharif Hamad amejiunga na chama cha ACT Wazalendo baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kumthibitisha Profesa Ibrahim Lipumba kuwa ni mwenyekiti halali. Akiongea na VOA kwa njia ya simu, Maalim amesema uamuzi wa kwenda ACT Wazalendo unatokana na chama hicho kutowawekea masharti magumu. Amesema kwamba waliwasiliana na vyama mbalimbali vya upinzani kutaka kujiunga navyo, lakini waliwekewa masharti. Hatua hii inaleta mpasuko rasmi wa chama cha CUF baada ya mgogoro wa muda mrefu uliosababisha CUF kuwa upande wa CUF maalum na CUF Lipumba. Chama cha CUF kiliwahi kuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania na kuwa na wafuasi wengi Tanzania bara na visiwani. Zaidi ya watu 157 wamekufa na mamia hawajulikani walipo kufuatia kimbunga Idai kilichopiga kusini mashariki mwa Afrika, asilimia 90 ya mji wa Beira nchini Msumbiji ukiwa umeharibika vibaya. Timu ya uokoaji wakiwemo kutoka shirika la Msalaba Mwekundu imefika katika mji wa Beira kuweza kutathmini kiwango cha uharibifu. Kimbunga Idai kilipiga pwani ya Beira, Msumbiji Alhamisi wiki iliyopita kikiwa na upepo uliovuma kwa kasi ya kilomita 200 kwa saa kabla ya kuelekea magharibi katika nchi za Malawi na Zimbabwe. Na polisi katika mji wa Utrecht, Uholanzi, wanaripoti kwamba watu watatu wameuawa na kadhaa wamejeruhiwa kufuatia shambulizi la bunduki katika treni ya mjini karibu na mtaa wenye wakazi wengi. Polisi wanasema helikopta kadhaa zimetumwa katika eneo la tukio kuwasaidia waliojeruhiwa na kutaka watu kuondoka sehemu ya tukio ili kutoa nafasi kwa maafisa kutoa msaada unaohitajika. Msemaji wa polisi amenukuliwa akisema kwamba wanafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo wakizingatia kila liwezekanalo ikiwemo shambulizi la kigaidi, huku Waziri Mkuu Mark Rutte akisema ana wasiwasi mkubwa kufuatia tukio hilo. Ni hayo tu Mary, nirejea kwako kwa habari zaidi za dunia.
Naam, na tukitoka basi chumba chetu cha habari tuelekee huko Somalia ambapo tunaarifiwa kuwa washambuliaji wengi wa kujitoa mwanga katika mji mkuu wa Somalia wanalenga barabara ya Al Mukarama inayounganisha makazi ya rais na makutano ya K4 ambayo yanaelekea katika makazi mengi ya kibiashara na maofisi.
Hapo ndipo wajumbe wa jihads wanasababisha mauaji makubwa na uharibifu kwa lengo la kusambaza mamlaka zao kwa umma. Shambulizi la hivi karibuni la Machi mosi lililenga hoteli moja iliyokuwa na maafisa wa serikali pia. Washambuliaji wa kundi la Al-Shabaab walidai kuhusika na tukio hilo lililoua takriban watu 25 katika hoteli yenye jina la Al Mukarama. Hii ni mara ya tano kwa hoteli hiyo kulengwa na washambuliaji, na mmiliki wa hoteli hiyo anasema hajui ni kwa nini hoteli yake inalengwa. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa kama serikali ya Somalia haiwezi kujibu mashambulizi, biashara lazima zitakumbwa na mashambulizi zaidi. Katika taarifa nyingine, mamia ya raia wa Sudan wamefanya maandamano katika mji mkuu na miji mingine Jumapili kwa lengo la kupinga tangazo la serikali kwamba imetenga dola milioni 300 kwa ajili ya mikopo ili kutatua mzozo wa kiuchumi uliosababisha ghasia. Maandamano hayo yaliyoanza Disemba mwaka jana kwa ajili ya kupinga ongezeko la bei na upungufu wa vyakula yalibadilika na kumtaka Rais Omar al-Bashir kujiuzulu. Hali hiyo imesababisha changamoto kubwa katika utawala wa rais kwa takriban miaka 30. Maafisa wa usalama wamejibu kwa kutumia nguvu kubwa zilizosababisha mauaji ya dazani za watu. Maandamano hayo yanaongozwa na jumuiya ya wanataaluma ambayo ni mwamvuli wa jumuiya mbalimbali. Picha zilizosambazwa kwenye mitandao zinaonyesha mamia ya watu wakiandamana katika mji mkuu wa Khartoum wakiimba kwa kupaza sauti wakisema uhuru, utu na sheria. Waandamanaji wanasema watu wanataka kuvunjika kwa utawala uliopo madarakani. Katika baadhi ya picha pia polisi wanaonekana wakitumia gesi ya machozi kutawanya waandamanaji. Hakuna maelezo ya haraka kutoka kwa mamlaka na msemaji wa serikali hakusema lolote wakati alipoulizwa. Maandamano ya Jumapili yametokea wakati ambapo ujumbe wa Marekani unatembelea Sudan kwa ajili ya kukutana na maafisa wa serikali na viongozi wa kisiasa siku kadhaa kabla ya kuanza kwa mjadala wa pili baina ya nchi hizo mbili. Wanaharakati wanasema takriban watu 57 wameuawa katika maandamano ya hivi karibuni. Katika taarifa nyingine, Rais wa Iran Hassan Rouhani anaeleza leo serikali yake itafungua kesi nchini mwake dhidi ya maafisa wa Marekani walioweka vikwazo vya uchumi dhidi ya nchi hiyo kama hatua ya kwanza ya kesi katika mahakama za kimataifa. Rouhani anasema katika hotuba kwenye televisheni ya taifa kuwa vikwazo vya Marekani vimesababisha matatizo nchini Iran, ikiwa ni pamoja na udhaifu wa sarafu yake uliosababisha kupanda kwa maisha.
مشکل داشتن در تابستون.
Idara ya sheria katika ofisi ya rais, waziri wa sheria na waziri wa mambo ya nje wataandaa malalamiko dhidi ya maafisa wa Marekani wote waliohusika katika kuiwekea Iran vikwazo. Huu ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Watafungua kesi hiyo katika mahakama ya ndani ya nchi, na mahakama hiyo ikiridhia, basi tutafikisha madai hayo katika ngazi ya kimataifa.
Marekani iliweka vikwazo dhidi ya Iran baada ya Rais Donald Trump kuamua Mei mwaka jana kujitoa katika mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 ambao uliafikiwa na mataifa mengine makubwa duniani. Vikwazo hivyo vinaruhusu tu biashara ya bidhaa kama chakula na madawa, lakini vimezuia ushirikiano wa kibenki na biashara, hali ambayo imesababisha hata bidhaa zilizoruhusiwa kuwa na bei ghali nchini Iran. Tukitokea huko Iran, basi moja kwa moja tuelekee huko India ambapo taarifa zinatueleza kwamba jeshi la nchi hiyo limeanza siku 10 za mazoezi ya pamoja na nchi 16 za Afrika katika ukanda wa magharibi mwa mji wa Pune. Kamanda wa makao makuu ya jeshi la India, Meja Jenerali Shnev Sharma, anasema mazoezi hayo yana lengo la kubadilishana uzoefu na kujifunza taratibu nyingine za operesheni katika masuala ya kibinadamu na ulinzi wa amani chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa. Nchi zinazoshiriki katika mazoezi hayo ni pamoja na Tanzania, Kenya, Zambia, Afrika Kusini, Sudan na Senegal. Nyingine ni Benin, Misri, Botswana, Ghana na Zimbabwe. Zaidi ya wanajeshi 10 kutoka kila nchi zinazoshiriki ni maafisa kutoka Rwanda, DRC na Madagascar ambao wapo kama wafuatiliaji. Miongoni mwa mambo mengine ambao wanajeshi watajifunza ni pamoja na ufuatiliaji wa kijeshi katika maeneo yenye mizozo. Kufuatia juhudi hizo, India ina matumaini kuwa na uelewa bora na uzoefu wa bara la Afrika wakati inaimarisha uhusiano wa kidiplomasia.
Huko DRC, mashariki mwa Kongo, mashirika ya kutetea haki za watoto yanaomba makundi yote yanayotumia silaha kuachia watoto waliowashikilia katika makundi yao. Eneo la mashariki ya Kongo linashuhudia makundi mengi ya kumiliki silaha yakiwashirikisha watoto katika vita. Mwandishi wetu Austere Malivika amefuatilia taarifa hii na ametembelea kituo cha watoto walioathiriwa na hii hapa ni taarifa yake.
Akizungumza na Sauti ya Amerika, Dieudonné Ombeni kutoka shirika la Red International aomba makundi yanayomiliki silaha kuachilia watoto, kwani nafasi yao haipo katika jeshi lakini shuleni, na utumiaji wa watoto na kuwapa silaha ni makosa ya jinai ambayo yaweza kupelekea watu kupelekwa kwenye mahakama ya ICC. Lazima wawarejeshe kwenye familia zao.
Tunapenda au wa groupe arme watumikishe watu wazima, waache kutumikisha watoto, kwa kuwa mtoto yeye hana objective. Mtoto fasi yake ni shule au kwenye jamaa yake.
Eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekuwa likishuhudia makundi mengi ya waasi ikitumia watu wanaokuwa na umri mdogo, kitu ambacho ni kinyume na sheria za kimataifa. Shirika la Red International limekuwa likipokea watoto na kuhamasisha familia ili zihamasishe makundi ya waasi kuachilia watoto ili warudi shuleni. Hawa ni watoto waliokuwa katika makundi ya wapiganaji siku zilizopita ambao wamekuwa wakisaidiwa na shirika la RET ambalo limechukua hatua ya kuweza kuhamasisha watoto kutoka katika makundi ya wapiganaji.
Wanachagua kazi ya mkono kwa kuwa kwa hatua fulani wakati walienda ndani ya kazi ya kijeshi waliacha shule, na kufatana na miaka zao, miaka yao ni kubwa zaidi wa mahali waliachia shule. Hivi kazi ambao inaweza uwezekana kwao ni kazi ya mkono, ndiyo maana tunawapatia thamani kupitia hiyo kazi ya mkono.
Kafumba Diem alikuwa katika kundi la waasi akiwa mtoto, lakini leo ameanza kujifunza kunyoa watu na baadaye atarudi nyumbani baada ya kufunzwa kwenye shirika hili la RET ambalo linapokea watoto wenye kutoka kwenye makundi mbalimbali ya wapiganaji.
Hii kazi itanisaidia maisha yangu na kabisa maisha yangu itaendelea mzuri gisi inastahili.
Baadhi yao wanasema kwamba ikiwa watafanikiwa katika mafunzo haya wataweza kujimudu kimaisha. Kutoka hapa kwenye kituo cha RET kinachofunza watoto wenye kutoka katika makundi ya wapiganaji, mimi ni Austere Malivika wa Sauti Amerika.
Shukrani sana Austere Malivika kwa taarifa hiyo kutoka huko DRC. Na vile vile taarifa yetu kubwa tuliyokueleza hapo awali ni kuhusu kupatikana kwa chombo cha kurekodia maelezo katika ajali iliyotokea wiki iliyopita ya Boeing 737. Tutaendelea kukufuatilia zaidi na kukuletea taarifa kadiri tunavyozipata. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tutarejea baada ya muda mfupi, lakini vile vile unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vyetu katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Waziri Mkuu wa New Zealand asema baraza lake limefanya uamuzi wa mabadiliko ya mageuzi ya sheria za silaha. Taarifa zaidi zimeanza kupatikana kutoka kwenye ajali ya ndege ya Ethiopia ya Boeing 737 Max iliyoanguka wiki iliyopita. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Washington DC. Baada ya muda mfupi tutakuletea habari za michezo. Waandamanaji wa koti za manjano maarufu kama Yellow Vest nchini Ufaransa wameendelea na maandamano mwishoni mwa wiki, huku baadhi wakionekana kushambulia maduka, migahawa na majengo mbalimbali na kuacha mitaa maarufu ya Ufaransa katika hali mbaya. Baadhi ya wamiliki wa maduka na migahawa walionekana wakijitokeza Jumapili kujaribu kutengeneza na kusafisha sehemu zilizoharibiwa. Hii hapa taarifa inaelezwa na Mkamiti Kibayasi.
Vurugu jijini Paris zilianza dakika chache tu baada ya waandamanaji wa koti za manjano kuanza kukutana katika sehemu ijulikanayo kama Arc de Triomphe Jumamosi asubuhi. Mitaa maarufu na ya kifahari huko Paris ilionekana kama ni eneo la vita wakati waandamanaji walipoanza kushambulia maduka na polisi wa kutuliza ghasia walitumia muda mwingi kujaribu kutuliza ghasia hizo. Mgahawa maarufu wa kitalii wa Le Fouquet ulionekana ukiwaka moto na kushtua wengi, huku baadhi ya maduka yakiachwa katika hali mbaya.
Je pense qu'on n'a jamais connu quelque chose d'équivalent à côté.
Nafikiri hatujawahi kushuhudia kitu kama hichi. Matukio ya mwezi wa 5 mwaka 1968 ni madogo ukilinganisha na haya. Kulikuwa na furaha na upendo mwaka 68. Hivi sasa ni chuki kila mahali.
Jumapili, wamiliki wa maduka na migahawa wakiwa wenye huzuni walionekana wakisafisha maeneo yao baada ya uharibifu huo.
Mais on sent vraiment que
Tunadhani kuwa katika waandamanaji kuna watu hawako kwa ajili ya kuandamana, bali kufanya uharibifu.
Watalii nao walionekana wakichukua picha wakati wamiliki wakitengeneza madirisha na wafanyakazi wa jiji wakijaribu kufuta maandishi makubwa yaliyoandikwa katika majengo yakimlenga Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron.
Wow, so many holes on the glasses, on the window. So
Kuna matundu mengi kwenye glasi za madirisha. Nilishangazwa sana. Siwezi kufikiria hali ilivyokuwa jana. Ni mbaya sana.
Vurugu hizi zimerudi tena baada ya kuisha kwa midahalo ya miezi miwili iliyoitishwa na Rais Macron, huku waandamanaji wakisema midahalo hiyo imeshindwa kujibu maswali yao ya matatizo ya kiuchumi. Serikali ya Ufaransa inasema watu takriban 32,000 waliandamana Jumamosi nchi nzima, huku Paris ikishuhudia waandamanaji 10,000. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Tutupie jicho huko Syria ambapo wapiganaji wa kundi la Democratic Forces SDF linalosaidiwa na wanajeshi wa Marekani wanaendelea na mashambulizi ya nchi kavu dhidi ya ngome ya mwisho ya kundi la Islamic State katika mji wa Baghouz, huku ndege za ushirika zikisaidia kwa kushambulia kutoka angani. Kundi hilo la Wakurdi linaripoti kwamba huenda kuna maelfu ya watu waliobaki ndani ya mji huo wa mashariki ya Syria karibu na mpaka wa nchi hiyo, licha ya kwamba maelfu ya watoto, wanawake na wanaume wamekuwa wakiondolewa mnamo wiki chache zilizopita. Msemaji wa SDF Mustafa Bali anaeleza kuwa idadi hiyo kubwa ya watu wanaoendelea kukimbia mji huo inacheleweshwa na juhudi za mashambulio kuwamaliza wapiganaji wa kaidi wa itikadi kali waliobaki huko. Wakati huo huo, katika tukio jingine, China imeeleza hii leo kwamba ina nia ya kuendelea na juhudi za kutafuta suluhisho la kisiasa kwa mzozo huo wa Syria. Mjumbe maalum wa China kwa ajili ya Syria, Chi Chianyong, ameeleza mjini Damascus, Jordan, kwamba kutokana na hali kuanza kurudi kuwa tulivu na amani huko Syria, pande zote zinazohusika na mzozo huo zinafanya kazi kuunda kamati ya kutayarisha katiba mpya ya nchi hiyo. Na Russia inaadhimisha miaka 5 hii leo tangu kuvamia na kukalia Crimea baada ya kuiteka kutoka Ukraine, tukio linalolaaniwa na nchi za Magharibi lakini kusherehekewa na Warussia. Rais Vladimir Putin ameshiriki katika sherehe zilizofanyika kwenye rasi hiyo ya bahari ya Black Sea ambako amezindua kinu kipya cha kuzalisha umeme.
Russia imetangaza leo Machi 18 kuwa siku rasmi ya muungano kati ya Crimea na Russia. Mjini Moscow, sherehe kubwa ya muziki na maonyesho ya njiani yamefanyika kuadhimisha siku hii ambayo Kremlin inataja kuwa muhimu kwa taifa hilo. Wiki iliyopita Marekani, Kanada na Umoja wa Ulaya zimetangaza vikwazo vipya dhidi ya dazeni moja ya maafisa wa Russia na wafanya biashara katika kujibu kuendelea kwa Russia kuvamia Crimea. Waislamu walio wengi wa Crimea wa kabila la Tatars ambao kwa sehemu kubwa wamepinga uvamizi wa eneo lao wanakabiliwa na ukandamizaji kutoka Moscow mnamo miaka 5 iliyopita, kulingana na mfuatiliaji wa swala la eneo hilo. Na kampeni za uchaguzi wa rais ulioitishwa mapema katika visiwa vya Komoro zinapamba moto pale rais aliyoko madarakani Azali Assoumani akijaribu kubaki madarakani na wagombea 11 wanaoshindana naye wametoa taarifa ya pamoja hii leo wakidai kuwepo na uchaguzi huru wa wazi, wakihofia wizi mkubwa unaweza kutokea. Abdushakur Aboud ana ripoti kamili.
Wagombea 11 wa upinzani wanaoshiriki kwenye uchaguzi wa rais wa Komoro hapo Machi 24 wameeleza wasiwasi wao kwamba huenda Rais Azali Assoumani anapanga njama ya kupata ushindi, na hivyo wanatoa wito wa kuwepo na uchaguzi wa wazi na huru. Wachambuzi wa masuala ya Komoro wanaeleza kwamba Azali aliyechaguliwa mwaka 2016 huenda akapata ushindi katika duru ya kwanza, jambo ambalo upinzani hawakubaliani nalo. Wagombea wawili wakuu wa upinzani akiwemo mkuu wa upinzani Mohamed Ali Saleh hawajaruhusiwa kugombania kiti cha rais na mahakama kuu kutokana na kasoro katika maombi yao, lakini upinzani unadai hiyo ni njama za serikali kuwazuia kushiriki ili kuongeza uwezekano wa ushindi wa Azali. Msemaji wa wagombea 11, wengi wao wakiwa wagombeaji huru wasiofahamika sana katika siasa za Komoro, Mustafa Said Sheikh anasema hakuna uhakika uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Kumekuwepo na ripoti za ukandamizaji na vitisho dhidi ya wapiga kura. Wagombea kiti cha rais wanalalamika pia kuzuiliwa kufanya kampeni zao, wakieleza kwamba wizara ya mambo ya ndani inawataka kuomba vibali kabla ya kuitisha mkutano wa kampeni. Rais Azali alibadilisha katiba mwezi Julai mwaka jana na kuondoa mfumo wa utawala wa mhula mmoja ili kumwezesha kugombania tena mhula mwingine mwaka 2024. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Endelea kubaki katika runinga yako, na baada ya weekend tuungane na Idi Ligongo kutuarifu yapi yaliyojitokeza katika ulimwengu wa michezo. Kwako Id.
Shukran kabisa Mary Mgawe. Moja kwa moja tunaanzia nchini Ugiriki ambapo mechi ya mahasimu kutoka jiji la Athens nchini humo iliingiwa na ghasia kubwa baada ya mashabiki kuvamia uwanja. Mchezo kati ya Panathinaikos na Olympiakos ilibidi usimamishwe kwa muda baada ya mashabiki wa Panathinaikos waliokuwa wenyeji wa mchezo huo kuvamia wachezaji wa Olympiakos na kuwapiga. Mchezo huo ulikuwa wa ligi kuu ya Ugiriki na ulisababisha polisi wa kutuliza ghasia kupambana na mashabiki waliokuwepo ndani na nje ya uwanja wa OAKA. Ghasia hizo zilizuka dakika 4 tu mara baada ya mchezo huo kuanza, na timu zote hizo mbili zinatokea katika jiji la Athens. Mwamuzi ilibidi asimamishe mchezo huo kwa dakika 8. Pamoja na hayo, picha za video zilionyesha mashabiki wakichoma bendera wakiwa katika sehemu ya kukimbilia katika uwanja huo. Licha ya kushindwa katika mchezo wa fainali, mchezaji wa tennis Roger Federer ameshukuru kwa hatua aliyofikia katika mashindano ya BNP Paribas Open yaliyofanyika Indian Wells, California hapa Marekani. Federer alishindwa na mchezaji kutoka nchini Austria Dominic Thiem ambaye amepata ushindi wake wa kwanza katika mchezo ambao alipoteza seti za kwanza. Kadri mchezo ulivyosonga mbele, Thiem alionekana moto na kufanikiwa kumfunga Federer. Baada ya mchezo, Federer amesema kwamba ilikuwa ni ngumu kwake kueleza kiini cha sababu ya yeye kufungwa. Mchezaji huyo maarufu alikuwa akitarajia kupata taji lake la 101 baada ya kushinda mashindano ya Dubai mapema mwezi huu. Ameongeza kusema kushindwa kwake Hakumfanyi kurudi nyuma zaidi na kuangalia mbele katika mashindano yajayo katika mji wa Miami hapa Marekani. Katika soka nako ni kwamba uamuzi wa FIFA kupitisha kombe la dunia la klabu litakaloshirikisha timu 24 na kuanza mwaka 2021 umezua mjadala mkubwa katika ulimwengu wa soka. Siku ya Ijumaa, shirikisho la kabumbu duniani kupitia rais wake Gianni Infantino alisema kwamba linasonga mbele shirikisho hilo kufanya uamuzi wake huo ambao umekuwa ukipingwa sana.
The slot of the Confederations Cup, so from 7th of June to 4th of July or something along these dates of 2021, 2.5 years from now, the world will see a real Club World Cup where the best teams in the club will compete
Michuano hiyo itafanyika mwezi Juni 2021 badala ya kombe la mabara ambalo hufanyika mwaka mmoja kabla ya michuano ya kombe la dunia. Mjadala unashamiri duniani kote juu ya uamuzi huo, hasa baada ya timu kubwa barani Ulaya kupinga ikiwemo Real Madrid na Manchester United.
crown club world champion.
Chama cha vilabu vya Ulaya ECA ambacho kinawakilisha takriban klabu 232 ikijumuisha timu zote kubwa ziliandika barua kumzuia Infantino kupitisha uamuzi huo na kusema hazitashiriki michuano ya mwaka wa 2020.
This is important today because, of course, club football is evolving, is moving.
Mashabiki wa soka bado wanajiuliza, je, ni nini hasa ambacho kitaendelea? Nani kwamba amekwambia soka la wanawake halina mvuto? Mary Mgawe, itakuwa inakufurahisha sana. Ni kwamba mchezo kati ya timu za wanawake za Barcelona na Atletico Madrid ulishuhudiwa na mashabiki 60,739 waliofika katika uwanja wa Wanda Metropolitan. Kujitokeza kwa mashabiki hao wengi kiasi hicho inaelezwa ni ishara ya kukubalika kwa soka la wanawake, ikiwa imesalia chini ya miezi mitatu kuanza kombe la dunia la wanawake. Idadi hiyo ya mashabiki ni kubwa kuliko iliyowahi kushuhudiwa katika mchezo wa wanawake kwa timu kubwa barani Ulaya na kuweka rekodi mpya ya dunia. Katika mchezo huo, Barcelona ilishinda goli 2-0 na kupunguza idadi ya pointi ikiwa nyuma ya Atletico kwa pointi 3. Katika ligi ya La Liga la wanawake mvuto upo pale pale, haijalishi soka ni la wanawake ama soka la wanaume. Mary, basi ndio hayo tulikuwa nayo hii leo.
Nakubaliana na wewe Idi. Basi mtazamaji, ni hayo tu kwa leo kutoka Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Shukran.